Yaani kwa sasa hivi sio wananchi, sio polisi na sio viongozi, bado wameendelea kuchachamaa kuhusiana na kuendelea kumwombea Paul Makonda aweze kurejea katika hali yake ya afya. Yaani bila shaka ukiachana pia na hilo, yaani polisi wameendelea kumweka mtu kati Paul Makonda kwa yeyote atakayejihusisha na kutoa taarifa potofu kwamba aidha Paul Makonda ameweza kufariki dunia ama kutoa taarifa za uongo, manake sheria itafata mkondo wake. Kwa sababu ukiachana pia na hilo, kumekuwa na taarifa ambazo pia hata mwenyewe nimejaribu kuweza kukutana nazo kwenye mitandao ya kijamii kwamba Paul Makonda eti ameweza kufariki dunia. Bila shaka bwana, wananchi na baadhi ya watu, kuna watu wamekuwa na utabiri mbaya ama kuweza kutengeneza taarifa ili mradi tu kwa lengo la kupata maslahi yao binafsi, lakini kiuhalisia mpaka sasa hivi serikali iko makini sana na hata polisi pia wako makini na zile taarifa ambazo zimekuwa hazina ukweli na hazina mashiko katika taifa. Zaidi zaidi zinaendelea tu kuchochea serikali kuweza kuingia katika changamoto, lakini pia maafa ambayo sio ya msingi. Lakini nikujuze na nikufahamishe taarifa ambayo bado haiko rasmi, usidanganyike wala usidanganywe na chombo chochote cha habari ambacho kitasema Paul Makonda ameweza kufariki dunia. Mpaka sasa hivi Paul Makonda yuko hai, na kikubwa ambacho sasa hivi kinachoendelea ni kwamba anaendelea kupambania hali yake ya kuweza kurudi akiwa yuko salama salimini, kwa sababu ni kwamba kama ni matibabu bado anaendelea nayo katika hospitali ya South Africa. Hivyo cha msingi ningetamani tu tukutane kwenye comment za hapa na pale, lakini as always, hii ni Hatuboy Media. Usisahau kuweza kushow love, kwenda kusubscribe, kulike na kucomment.